Kama hivi sasa shule zimefungwa, kila siku asubuhi, jioni tutakuwa tuko mtaani na polisi. Mtoto ambaye haendi madrasa tutamshika, alafu mamake na babake watuambie kwa nini haendi madrasa. Skuli alikuwa anaenda, lakini skuli zimefungwa, mtoto yuko hapa nje wacheza tu, mama hajui wala hataki kujua, baba hajui. Hata ukimuuliza mtoto, ukimuuliza babake mtu, huyu mtoto yuko klasi gani huko madrasa? Hata tamuuliza mamake. Ni mambo ya kweli hayo. Leo kamsimamisha mzazi mmoja hapa, hebu niambie mtoto wako yuko klasi gani madrasa? Atakwambia ngoja tamuuliza mamake. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi sina maneno mengi, maneno ni hayo, mambo ya magengi, habari ya mgoka, habari ya miadharati, habari ya bangi, ya mambo ambayo yanatuumiza hayo. Utakuta mtoto ni mdogo ameanza kutumia mgoka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ningetaka kuwashukuru wale walio organize hichi kikao, kina Yusuf Abdi, Bwana Mjahid, Abdul Shakur, Sheikh Shuraim na Omi na mheshimiwa wetu karibu mtarajiwa. Mimi maneno yangu ni machache sana, na maneno yangu pengine nitakuwa tofauti kidogo na Yusuf Abdi. Manake yangu ni yale ya kukemea, lakini kabla sijakemea ningependa kupongeza. Jana Maghrib nilikuta kama watoto kama 20 kutoka Kibokoni, swali nao pale Masjid Madina, walikuwa waenda kusikiza nashid pale Nobel. Pongezi sana, wametoka huku mpaka kule Tononoka kwenda kusikiza nashid, na wengine pia Mwenyezi Mungu awaongoze waweze kufuata taratibu kama hizo. Kama mnavyoniona, hili jicho langu moja limeleta shida, shauri ya nafikiria ni pressure ama sijui ni haya mambo yanayotokezea huku kwetu. Manake mtu akipigwa kibao nenda kwa chifu, mtu sijui amepigwa na mume wake nenda kwa chifu, mwizi anamwibia mzungu nenda kwa chifu, watu wamekosana ndani ya majumba nenda kwa chifu. Nakubali, lakini mimi nitaanza pale nyumbani. Katika watoto wote unaowalea, nasema tabia sasa. Mtoto ambaye amesoma vizuri, ana dini, anasoma madrasa, anahitimu vizuri, anasoma skuli, utakuta pia skuli hasumbuki. Maadamu mtoto akiwa ana dini, kule skuli huwa kama yuwapita tu sasa. Lakini kama mtoto hana dini, mpaka kule skuli atakuwa hafanyi vizuri. Kuna tabia ambayo nimeikuta mahali na namsikia shekhe alikuwa ameitaja, kule majumbani mwetu kwenyewe kuna shida. Kuna siku tunamtafuta kijana, ni mfano natoa huu, sijamtaja mtu. Nikifika kwao tukaizunguka ile nyumba. Baada ya kuizunguka ukawa kuna mwanya mahali watu wanajenga, tukaweza kuruka sisi, tukaukabili ule mlango mara moja, tukaufungua kwa nguvu. Basi kitambo ule mlango kufunguliwa, tukiingia ukumbini tukampata kijana ana uteo. Ule uteo alikuwa iwadondoa, na mama ankaa pale adondoa mboga. Mtoto alikuwa adondoa bangi sitting room. Mama ankaa pale adondoa mboga, baba angalia TV.
Sasa ile sawasawa yake nilikuwa wakushikwa ni watu wangapi? Saidieni. Nyumba nzima. Haya. Nasema huu mfano kwa sababu kwamba haya yote yanayotupata hapa, mtoto yuanua panga yuko ndani ya nyumba, yu alichukua panga alitia hapa. Baada ya panga kuna mboko iko pale inaitwa simbo, aibeba aja nayo, atoka nayo mitaani huko, azunguka kutwa nzima, aregea kwa maa aje apate lunch. Ikifika saa 10 aregea tena kwa maa apate ya kwenda kununua mgoka. Ikifika usiku ule mgoka wataka kutulizwa apate kulala, aende kwa maa apewe pesa akanunue tembe ili kwamba alale. Hiyo ni starter. Akitoka tembe anaingia cocktail, akitoka cocktail aingia unga wenyewe. Na sisemi kwamba vijana mnatumia, lakini natoa ile mifano ili kwamba mtu akianza kupeleka barabara hiyo uwe wajua. Kule tulipokuwa tunasomeshwa unaambiwa mtoto lazima umwambie hii yaitwa nini na hii yaitwa nini. Kwa lugha ya kitu uzima nafikiria muelewa. Mtu hafai kukushika hapa, mtu hafai kukuambia hivi. Ni tahadhari wampa mtoto. Na nikitoa tahadhari kama zile ni kwamba kule mitaani kuna vishawishi chungu nzima. Anasema Bwana Sheikh Yusuf Haji Abdi kwamba tusitie watoto hofu. Unajua mtoto akiwa na hofu, hata akifanyika jambo hawezi kuja kukuambia, hawezi. Atakwambia vipi? Manake ajua akifika kwa baba atapigwa, akifika kwa mama atakemewa, akifika kule nje jamaa ambaye lazima hii leo utumie. Lakini ukimweka katika hali ya kwamba anajua hii hali ndio hali ambayo mwanadamu afaa kuishi, ana uhuru wake, ana uwezo wa kujua hili baya, hili si baya. Unakuta watoto wengi wanaingilia katika uraibu kwa sababu kwamba aogopa mwenzake pengine, ama sababu ile grupu anayotembea nayo, ama ambayo lazima wewe leo utumie, leo uonje kidogo. Kwa hivyo mimi naomba wazazi, hasa kina mama, tuwachukue watoto wetu tuwabambanye, ili kwamba hizi tabia ambazo tuko nazo hapa mtaani tunazikuta zisiweko. Hakuna mtoto amezaliwa mjinga. Tuseme huyu mtoto amezaliwa huyu zuzu. Hakuna. Hakuna zuzu. Zuzu tuwatengeneza sisi wenyewe wakawa mazuzu. Mtoto kuwa zuzu ni mzazi ataka mtoto wake awe zuzu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata akianguka mtihani, si kwamba amekuwa zuzu, anaweza kupewa pengine mwalimu akamfundisha fundisha, pengine hashiki vizuri, pengine ana stress za pale pale nyumbani, nyewe wenyewe mwateta, pia inachangia. Unakuta familia nyingi ambazo zina watoto ambao wako na shida ni familia zile ambazo ziko na mzazi mmoja, pengine ameachwa, pengine imekuwa hivi, au pengine hakai tena kwa babake, akaa kwa nyanyake. Akirejea nyumbani yule mtoto anakuwa na vitabia vingine amevitukua kule nje, anavileta pale ndani ya nyumba. Akianza kuenukia anaanza na sauti nyingine polepole. Unamsikia kwanza alipokuwa akizungumza ile sauti ya utoto, utamwona anaanza kubadilika, anakuwa na sauti ya kitu kizima, anaanza sauti bezi. Akiongea nawe mama, hapana, ujue sasa ameanza kukua. Sasa na wewe kama mzazi unaenda naye kama mtoto wa kukua, sio enda naye kwamba wataka vita na yeye. Kitu ninachokiomba kikubwa ni kwamba sisi wenyewe kule mitaani Tuweze kukanyana. Kushika watoto kuweka ndani, kupeleka Shimo la Tewa sio dawa. Lakini ikifika kiwango cha kwamba haiwezekani, tutashika wote, tutashika kila ambaye anayekosea. Unakuta kuna maskani ambazo hazifai kuwekwa. Mtoto akishikwa leo, siku ya pili, siku ya tatu, mama anaenda kumlipia bondi huko kotini, yuwatoka na rejea tena pale maskani. Siku ya koti haendi. Huku nyuma wasema serikali imemwachilia. Mamake mwenyewe alipoona kwamba mtoto wangu zake jela, wacha nimlipie bondi. Siku ya kwenda kotini haendi. Akishikwa tena inkuwa ananyimwa bondi. Oh, serikali inatuonea. Kwa hivyo sisi sote ni watu ambao tunatoka jamii ambayo ya Kiislamu. Tumezungukwa na tabia nzuri zote za Kiislamu. Kwa nini mambo yote yale ambayo si ya kawaida yawe yako hapa kwetu? Mimi nimeenda Nairobi kusoma. Nimefika kule, nimeingia katika semina, naambiwa watoka wapi? Nikamwambia natoka Old Town. Wamenishangaa. Naambia natoka Old Town. Wakaniambia huko watu wanaishi vipi? Nasikia watu wanapigwa mapanga, watu wanapigwa fimbo kila wakati. Sasa nitasema hilo neno kwa kitu kimoja. Unajua neno mtu anaweza kulisherehesha kwa shauri ya kwamba pengine anataka kuharibu jina la hapa, ama anataka kwamba autumie mtandao kwa njia mbaya. Unaona mtu amepata picha ya vituko, mtu pengine ako tuputupu, badala ya kwamba anrushiwa yeye, na yeye pia atataka sasa watu wengine wote waone ule upuzi. Hii picha ambayo ilikuwa inatezwa juzi hapa mbili ya wazungu wawili kuibiwa, ni jambo ambalo siku ile ya Jumapili yenyewe yule mzungu kuibiwa, vikosi vyote vya usalama vilikuwa hapa. Yule alikuwa na ile CCTV, tukamkanya, hii picha usiitoe mpaka hawa vijana wafanyaje, wakamatwe. Alafu kama unataka kutoa, kama kuonesha watu, onyesha. Jumapili hiyo kama saizi mzungu aliibiwa, kama saizi jua linawaka. Tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili tumetafuta, tumejua. Siku ya nne mtu ameitoa. Imekuwa kila mahali viral, Kenya nzima, ulimwengu mzima. Kuna rafiki yangu yuko London, anaambia hapo mahali mnaishi vipi bwana? Hao vijana hawajulikaniwi, hamwajui. Mnataka kusema hawa watu hawajulikaniwi kabisa? Old Town ni mahali padogo sana, watu wote ni wamoja. Wewe kama unuhusu mimi, wamuhusu huyu, kama wamuhusu huyu, wamuhusu yule. Kama si mwanangu ni mjukuu wangu, kama si mjukuu wangu ni shemegi yangu alifanya vile. Kwa nini iwe hivyo? Mtanisamehe, mimi nazungumza siku zote namna hiyo, lakini mimi sikufurahi. Na kama kuna vijana unaona hawa ndio cream ya Old Town. Cream, unaona cream? Hawa ndio cream. Bwana Yusuf Abdi na wenzangu wengine, tu promote hawa, manake wale wanaouza mihadharati sasa, ukimshika utamkuta ni mtoto under age, ana miaka 12, 13, 14, ampewa na mtu ana miaka 40, ajua yeye akishikwa ataenda zake jela. Utaona katoto kadogo kanatezateza pale kama gololi, kumbe huyo ndo mwenye unga. Kwa hivyo hii breed hii tuiokoe isije kazama nayo. Kifupi mimi ningetaka Bwana Omi tumpe support. Omi anajitahidi sana, ameanzisha mradi ya kupigana ndondi na wengine wameanzisha mradi ya mpira, ili kwamba tuwape support, ili kwamba watoto wa engage. Kwa engage ni kwamba wao na kitu wanafanya baada ya kutoka mashule. Kama hivi sasa shule zimefungwa, Kila siku asubuhi, jioni tutakuwa tuko mtaani na polisi. Mtoto ambaye haendi madrasa tutamshika. Alafu mamake na babake watuambie kwa nini haendi madrasa. Skuli alikuwa anaenda, lakini skuli zimefungwa, mtoto yuko hapa nje wacheza tu. Mama hajui wala hataki kujua. Baba hajui. Hata ukimuuliza mtoto, ukimuuliza babake mtu, huyu mtoto yuko klasi gani huko madrasa? Hata tamuuliza mamake. Ni mambo ya kweli hayo. Leo kamsimamisha mzazi mmoja hapa, hebu niambie mtoto wako yuko klasi gani madrasa? Atakwambia ngoja tamuuliza mamake. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi sina maneno mengi. Maneno ni hayo, mambo ya magengi, habari ya mgoka, habari ya miadharati, habari ya bangi, ya mambo ambayo yanatuumiza hayo. Utakuta mtoto ni mdogo ameanza kutumia mgoka, na mgoka anakula anakula anakula, ikifika jioni akiingia nyumbani apate usingizi. Akiwa apate usingizi ataambiwa na mwenzake lazima ukale kitu fulani ndio utalala. Anaenda kununuliwa kitu fulani, wenyewe wanaita mchele, na zile ni zile tembe za wandawazimu. Sasa badala ya kwamba ile akili yako ipanuke, iwe na busara, iwe iko sawa sawa, ya shrink, yawa ndogo, kwa shauri ya kwamba watumia vitu vya kumfanya mtu atulie na we huna wazimu. Haya, mara umeanza kuzungumza peke yako, umetoka kuzungumza peke yako, unaambiwa hiyo yaondolewa na hii. Kwa hivyo wazazi wangu, si kwa ubaya, nataka na nyinyi mtusaidie, tusikae kulaumu serikali, serikali, serikali. Tuanze ndani ya majumba, tuanze ndani ya majumba. Huyu mtoto asipotoke, huyu mtoto asiharibike ndani ya pale pale ndani ya nyumba. Nimetoa mfano wa yule mtoto anatengeneza bangi ndani ya nyumba. Je, wale ambao wanakaa baraza nzima watu wanakula mgoka? Ikiwa hatusemi, nani atakayesema? Tuseme lini? Baba nkala mgoka, mtoto anatuma Big G, baada ya kutuma Big G ambaye na mimi nitafutilie zile tembe za kulala. Kesho atajua kwamba huyu mgoka akishakula baba ala hizi tembe za kulala, na yeye atafuata vile vile. Kwa hivyo mimi sina maneno mengi, ni watoto wote wajiengage na mambo ya sports na vikao kama hivi. Mwenyezi Mungu awabariki kina Yusuf, awabariki sana. Naona ingekuwa pengine kuna mheshimiwa fulani waje hapa, hii holi ingekuwa haina nafasi hapa, ingekuwa haina nafasi. Upande wa kina mama ungejaa mpaka watu wengine wangekuwa mpanga kule nje. Sasa ningetaka kukanya jambo la mwisho. Huu mwaka tuingia mwaka wa kupiga kura. Nataka kusisitiza jambo ambalo kina mama kina baba tuweze kukanya watoto wetu wasitumike vibaya. Bado tuwataka hawa, bado tuwapenda na tuwapenda tuwe nao, wasitumike vibaya. Kama mtu anaenda mahali kupiga kampeni, wataka vijana ndio wakakutilie shime, watie shime, lakini sio vijana wa huku watoke na mapanga wende wakapigana na watoto wa mtaa mwingine ama wa mahali fulani, wakapigana na watoto wa mahali fulani. Kwa machache ningetaka kuwashukuru kina Bwana Mjahid na ndugu yangu Aweso na Yusuf Abdi, Sheikh Shuraim na Omi. Vile vile ningetaka kumintroduce mwenzangu Bwana Ali, hebu tafadhali sogea huko. Umeona serikali imeniletea kijana sasa, kijana mwenzenu, wacha mimi ambaye nimezeka zeka hapa. Bwana Ali, karibu wa mkoa watu, alafu tuweze kuteremka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi sina mengi ya kuyasema ila ni kuwatambulisha majina yangu na sehemu ninayotoka. Kwa majina naitwa Ali Muhammad Abubakar, mzaliwa mkaazi wa eneo la Old Town, maksus mji wa Kale. Mimi mawili tu nitasema ni kuwa vitu ni viwili ambavyo twafaa tushikane navyo.
Haswa youth na wazazi ni nur na falah. Nur yatoka kwenye elimu na falah yatoka kwenye ibada ambayo ni swala. Ikiwa twatafuta kufaulu ni tusome na huku twashikamana na ibada, hakuna mambo mengine. Wa hadha, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Assistant Chief na Chief wetu kuwa hapa. Ningependa kumrecognize Mama Beauty ambaye yuko hapa sisi na leo. Thank you very much.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.